Taifa Stars inakwenda kwenye michuano ya AFCON, ni heshima kubwa tena ikipata tiketi hiyo ya kufuzu ikiwa katika ardhi ya ugenini kwenye taifa gumu zaidi kwenye michuano ya Afrika kwa maana ya Algeria. Ally Kamwe, kwa niaba yako binafsi pengine pia na kwa niaba ya Young Africans, nafasi hii ambayo Taifa Stars tumeipata kwa mara nyingine kama Tanzania tunajivunia kwa kiasi gani?
Kwanza tuseme alhamdulillah, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo tumeipata. Ni mara yetu ya tatu kwenye historia ya kimpira taifa letu kuweza kufuzu kwenye michuano hii ya AFCON, michuano mikubwa kabisa barani Afrika na michuano mikubwa duniani. Ukiondoa World Cup, michuano inayofuatia namba 2 kwa kuwa na ukubwa ni michuano ya AFCON. Kwa hiyo tuseme alhamdulillah, taifa letu limeingia hapo. Tulikuwa kwenye kundi ambalo liko tricky kidogo. Of course tulikuwa tunajua Algeria ni miongoni mwa taifa kubwa kimpira barani Afrika, lakini tulikuwa na majirani zetu Uganda kwenye kundi hilo, tulikuwa na Niger pia. Hizi ni timu ambazo wanahisi kwenye madaraja ambao tupo tuna kila mtu anamudu mwenzake. Kwa hiyo ilikuwa very tricky, kila mtu alikuwa anaona na nafasi ya kuchukua pointi kwa mwenzake. Kwa hiyo tuseme alhamdulillah. Na sasa kama taifa unasema unapofanikiwa watu werevu ndio wanafanya tathmini ili next time wasishuke walipofikia. Kwa hiyo furaha ambayo tuko nao sasa hivi inabidi tupeleke kwenye maandalizi ya kushiriki AFCON, maandalizi ya kufuzu AFCON nyingine itakayokuja. Sio kama inaelewa. Tayari tumeshakata ticket na tutakwenda ku participate. Najua shauku ya Watanzania ni kuona timu yetu angalau ikifuzu kwenye group stage kwenye AFCON, lakini mimi natamani kuona kwanza namba moja tunakuwa na utaratibu wa kuingia. Kama unavyoona sasa hivi tumeingia 2019, tumepumzia kidogo, tumerudi 2023 hii. Kwa hiyo tuende sasa ianze kuwa kawaida, yani isiwe kwamba kuna ugeni wa jina letu tukisha qualify inakuwa mara kwa mara, alafu tuanze kuwaza mafanikio kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo napongeza sana wachezaji, pongeza sana serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imefanya kazi nzuri sana kuhakikisha inakubega kwa bega na timu zetu. Lakini pia umeona President wa nchi Samia Suluhu Hassan ametoa milioni 500 kama bonus ya wachezaji kwa walichokifanya. Kwa hiyo yote hiyo inakupa picha kwamba serikali iko pamoja na timu zetu. Lakini pia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF chini ya Wallace Karia wanastahili maua yao kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kuhakikisha timu inapata matokeo. Unajua wanasema toa sifa mahala ambako sifa zinastahili. Kwa Karia imeonekana sio fluke sasa. Sio fluke kwa maana ya mafanikio ya kimpira ya nchi yetu. It's not about Taifa Stars peke yake, mafanikio ya kimpira kwenye nchi yetu imeonekana tunapiga hatua na hatua ambazo zinajirudia. Kwa maana yake sio fluke, ni uongozi ambao una mipango na tuwaombea kheri, naamini watakuja kufanya makubwa zaidi kwa miaka inayofuatia.
Kwenye hili la kufuzu Taifa Stars, kila mmoja amekuwa na maoni yake, hususan ni namna ambavyo hamasa imekuwa. Wakati mwingine watu wanadhani kwamba inatia pressure kwenye kikosi, kwa maana ya wachezaji wanakuwa na pressure kiasi cha kufikia hata wanapokuwa uwanjani wanapata changamoto ya kuweza kupata matokeo. Umekuwa sehemu ya kamati ya hamasa ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwenu ninyi tathmini yenu mnavyofanya hamasa na hiki ambacho kinatokea kwa wakati huu, nini ambacho mnaweza kukizungumza kwenye hili?
Kwanza mimi ninachokiamini, football ni game ya pressure. Kama hauwezi kumudu pressure, hauwezi kusurvive kwenye industry ya football. Uwe ni kocha, uwe ni mchezaji, uwe ni kiongozi, uwe hata ni shabiki. Football ni game ya pressure. Ndio maana unashinda mechi leo, Jumamosi una pressure nyingine. Unashinda mechi Jumamosi, Jumatano una pressure nyingine kwa ushindi. Na ukipoteza watu wanasahau ya weekend ambao umefanya vizuri. Kwa hiyo football ni game ya pressure. Mimi narudia kukwambia kwamba kwa sababu tuna umasikini wa haya mafanikio, na ndio maana panapotokea anguko watu huwa wanahangaika kutafuta tatizo liko wapi, nani awe mbuzi wa kafara, nani abebeshe lawama. Ndio maana imefika hatua sasa, yani Watanzania kwa Watanzania tunabebeshana lawama, kwa sababu unaposema hamasa inaleta pressure, maana yake Watanzania wanaoshabikia hiyo timu wanaipa pressure timu yao. Kwa maana yake unaelewa kwamba hiyo pressure inayosemwa ni pressure sisi kutokufanya vizuri. Tukifanya vizuri basi tunasema ni taifa la kimpira la mwamko mkubwa na kila kitu. Kwa hiyo mimi nimepokea hiyo kama sehemu ya Umaskini wetu wa mafanikio, lakini naamini kabisa jana umeona tumecheza mechi saa 4 usiku, lakini asilimia zaidi ya 60 ya Watanzania walikuwa macho, na sio tu macho wanatazama, macho wanaiombea dua pia timu yao. Fika wakati ule anaingia Riyad Mahrez second half, ukipita kwenye social media watu wote wanapost, yani kuonyesha kwamba watu wako active na watamani yule player aingie, atakuja kuwadhuru. Maana yake Tanzania wanaipenda hii timu. Sasa ukishakuwa national team hauwezi kuitenganisha na watu. Watu watakusifia panapostahili sifa, watu watakuponda panapostahili kuponda. Ni timu yao, ni timu ya watu, ni timu ya taifa. Kwa hiyo lazima pressure itakuwepo muda wote.
Maanake na hili ni muhimu pia kwa wachezaji kufahamu kwamba kuna wakati utakutana na hicho cha kusifiwa, kuna wakati cha kuzungumza vibaya.
Ndio maana nimesema ni football ni game ya pressure. Kama hauwezi pressure, hauwezi kuwa kwenye industry hii. Yaani hauwezi kuwa mchezaji wa timu ya taifa alafu justification ya wewe kufanya vibaya unasema napata pressure. Hauwezi kucheza hata labda draft mjifungie pale pasiwe na mtu yote anatazama. Lakini kama huko kwenye football team tena ya taifa, pressure ni kitu cha kawaida, kwa sababu wewe hauwezi kufurahisha watu wote. Hata kwa mfano leo hii Simon Msuva anafanya vizuri sana kwenye national team yetu, lakini nakuhakikishia jana kuna watu kwenye magrupu ya WhatsApp walikuwa hauna anafanya nini leo, watu muelewi. Maana yake hiyo ni football, watu ndio wanachokiona pale ndio pressure yao ilipo, unanielewa bwana? Kwa hiyo players wetu wajue kabisa Watanzania namna ambavyo wanawapaga pressure sio kwa nia mbaya, wanawapa pressure kwa ajili ya kuwa motivate wafanye vizuri. Shida labda ni aina ya maneno. Watanzania na sisi tumekuwa na maneno makali wakati mwingine, mtu anapokuwa afanye vizuri, lakini kwa maana ya pressure, pressure itabakia pale. Si umesha qualify hivi, si tumefurahi wote pamoja. Mchezo wa kwanza tu wa group stage wa AFCON wataona pressure nyingine. Yaani lazima hicho kitu huwezi kuikwepa.
Tayari tumekwisha kuqualify, ni miezi miwili mpaka mitatu hapa ya maandalizi kuelekea kwenye michuano yenyewe kwa maana ya mwezi Januari. Nadhani ni kipi ambacho pengine tunapaswa kukitilia nguvu kwa wakati huu sasa, kuona tunapokwenda kwenye michuano isitokee 2019 ambapo nafikiri hatukupata alama yoyote.
Mimi sitaki kuzungumzia sana what will happen kwenye group stage. Kwa sababu mimi naamini taifa langu la Tanzania tunatakiwa tukue kwa kufuata ile grafu yetu ya mafanikio. Ukifanya fluke kama sasa hivi katokea mara pap tumequalify kwenye World Cup, dunia yatusifia, lakini kwenye uhalisia tutakwenda kushangaza tu kule. Umeelewa? Lakini AFCON tumekwenda hii mara ya tatu, na mwenyewe umeona kutoka mwaka 90, kutoka 80 na ngapi tulipofuzu mara ya mwisho mpaka 2019, miaka zaidi ya 30 ilipita hapo. Tumekaa 2019, miaka mitatu imepita, sijui minne imepita, tuna qualify tena. Kwanza kuna period tumeikata 30, tumekuja minne. Kwa hiyo tengeneza tabia tuanze kwenda mara kwa mara. Yaani kama unavyoona Egypt ikija AFCON ni wao wamo. Unaona taifa kama Ghana, Egypt ni wao wamo. Itokee sana, yani itokee, na ikitokea inakuwa habari ya kushtua. Yaani ikitokea kwamba bana Egypt hawapo kwenye AFCON inakuwa habari ya kushtua. Misri hawapo, Morocco hawapo, inakuwa ni habari ya kushtua. Lakini wenzetu mataifa ambao wameendelea, unaona Misri kutokuchukua kombe ndio habari ya kushtua, sio qualify. Kwa hiyo sisi tupige hii hatua moja kwanza ya kuwa tuna qualify mara kwa mara. Kwenye group stage kule mimi wala sitaki kupagusa, sitaki kuwapa lawama wachezaji, kwa sababu ukiangalia kwa kikosi cha jana, average ya umri wa kikosi chetu haiwezi kafika miaka 25, average age, yani ukichukua kikosi chetu kile average yake ni miaka 25, 26. Kwa hiyo still kuna room ya kujifunza hawa wachezaji, na sasa hivi timu zetu nyingi za club zacheza michuano mingi ya kimataifa, players wetu wanaanza kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa kuna hatua tunaipiga ambayo naamini within a short period hapa tutaanza qualify mara kwa mara, alafu tutakuwa tishio kwa mashindano yenyewe.